Anahitaji utulivu wako wa hali ya juu. So Nicodemus amemwona Yesu akifanya ishara nyingi, sio hapo, hajaanzia hapo. Alimwona kabla ya hapo. Kwenye ufahamu wake akawa anajifunza, huyu jamaa mbona ni mdogo kwa umri, sisi ni wazee. Kwa hiyo tuko hapa duniani muda mrefu kabla yake. Hatujawahi kuona kiumbe cha namna hii kinafanya haya mambo. Kwa hiyo jamaa kuna kitu anakijua, sisi wazee hatukijui. Na ndio maana jamaa kwa umashuhuri wake na kwa heshima yake na kwa uzee wake asingeenda kukaa na mtoto mdogo akamuuliza hekima za namna hiyo. Ilibidi amvizie saa ngapi? Usiku. Kwa nini usiku? Kwa sababu haiwezekani mimi mkuu wa sheria niende kwa kijana mdogo ambaye nimeishi kabla yake, niende nimuulize mambo mazito kama haya. Jamaa anamtokea usiku, anambia kuna mzee mmoja anaomba busara zako. Yesu akamwambia mkaribisheni. Mzee akauliza, natamani kujua mambo machache. Mimi najua wewe ni mwalimu tayari, na hayo yafanyayo najua kuna sehemu umetokea. Sasa mimi nataka tiketi ya kuingia hiyo sehemu huko ulikotokea wewe, lakini natamani kujua sheria. Yesu akamwambia huwezi kuingia ile sehemu mpaka uwe na nini? Na visa. Kwa sababu hiyo sehemu ni nchi, ni nchi inabidi uende, lazima uwe na visa. Jamaa akauliza hii visa ni namna gani? Yesu anamwambia visa ya kuingia kwenye sehemu ambako tunapata nguvu ya kufanya maajabu, kuna kitu kinaitwa salvation, kuzaliwa mara ya pili. Akachanganyikiwa mzee. Unaona sasa jamaa na elimu zake zote anajiuliza kuzaliwa mara ya pili maana yake ishashindikana hii. Nitamani mimi nijue kama ni kitu fulani nifanye, kama ni hela nilipe nipewe, kumbe ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa umri wangu mimi hamna namna, naingiaje kwa mama yangu nizaliwe upya? Yesu anamjibu swali, anamwambia hivi, serikali ya ufalme wa Mungu imetengeneza mfumo ambao unakuwezesha wewe kupata visa ukaingia kwenye nchi. Kumbuka visa haujipi, visa unapewa na nchi unayoenda kutembelea. So Yesu anamwambia system ya ufalme imetengeneza mfumo ambao unakuwezesha wewe kupata visa na kuingia. Nikodemo akasema wow, kumbe hii inawezekana. Hii system ni ipi? Akaambiwa ni lazima uzaliwe mara ya pili. Akahoji, na uzee wangu ulionao nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Hii kuambia kwamba jamaa aliitaka visa, si ndio? Jamaa mpaka anahoji, nawezaje sana uzee wangu wote huu? Jamaa alitaka visa kuingia kwenye nchi. Nchi gani inaitwa? Nchi ya Sayuni, si ndio? Akaambiwa serikali imekutengenezea mfumo. Mfumo gani? Hii hapa. Anamwambia, mimi nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hauwezi kuingia kwenye nchi iitwayo ufalme wa Mungu. So Nikodemo akajiuliza, wow, kumbe kunawezekana mimi mzee nikiingia kwenye ufalme wa Mungu. Akamwambia, hey, unaingiaje? Akafundishwa pale. Ukiendelea unakuta jamaa amefanyaje? Jamaa akakubali kupewa visa, si ndio? Sasa nataka nikwambie, wewe visa unayo huna? Visa unayo huna? Kwa hiyo kinachokuzuia wewe kutembelea kwenye mji wa Sayuni ni nini? Kama visa tayari unayo, wokovu ninao, kubatizwa tayari. So nikwambie kwamba kinachokuzuia wewe usiingie kwenye ulimwengu wa roho kuchukua unavyotakiwa kuchukua, sio kwa sababu una visa. Visa unayo ila hujataka. Naomba niwaulize swali. Nchi ikikupa visa inakulipia nauli ya ndege? Nauli ya ndege inalipa nani? Wewe mwenyewe. So visa unayo. Visa ni nini? Nimeokoka tayari. So mimi namwamini Mungu tayari. So nina haki zote za kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho, kuchukua vitu ambavyo napaswa kuchukua. Kinachonizuia mimi nisichukue kule ni nini? Sijaenda kule. Kwa nini sijaenda? Haujalipa gharama. Gharama gani hujalipa? Yesu anatufundisha vitu vya ajabu sana hapa ambavyo nitakufundisha hapo mbele. Kumbe kila mmoja anao uwezo wa kuingia kwenye mji udumuo uitwao Sayuni, kule ambako kuna malaika, watu wote ambao unawajua kina Elia, Musa na wengine wote ambao wameishi na kufanya mavitu makubwa kwenye dunia, kina Moses Kulola na wengine wote wako huko kwenye huo mji. Kuna uwezo wa kwenda kule ukapiga nao story. So hii kuambia kwamba kutoingia kwenye ule mji ni wewe unajizuia mwenyewe. Kwa nini? Hutaki kulipa gharama. Mwili mzito, ukiambia funga hutaki, unataka kula kila saa, mlo asubuhi, mlo mchana, mlo usiku. Kanuni ya kwenye ule mji, hauwezi kwenda ukiwa na uzito huo mwilini, unaenda ukiwa na uzito wa rohoni. Uzito wa rohoni tunapataje? Chakula kwangu ni mwiko. Chakula sio kitu ninachokipendelea. Chakula ni kitu ambacho nakula ili huu mwili uendelee kuishi. Lakini muda mwingi natakiwa niwe mtu ambaye nautesa mwili wangu vizuri, na usulubisha mwili wangu vizuri. Nikinyanyuka namna hii, unaweza ukaona ni kembamba, sina kilo, lakini kwenye ulimwengu wa roho nina uzito ambao nikikanyaga shetani anajua kuna mwamba anapita, shetani anajua kuna kitu kinaingia. Haleluya, haleluya, haleluya. So kwenye ule mji hatuingii kwa sababu sisi ni mabonge. Haujai kuona mtu ni bonge, ana nyama za mwili, ni bonge, akitembea unasema yes. Ukimpa ndoo ya lita 10 anyanyue namna hii, mara mbili amechoka. Ana mwili hana, ana nyama hana. Mtu yule yule ambaye ameshindwa kunyanyua mara mbili mara tatu na ni bonge, mwache na mzigo wake, mwambie njoo brother.
Mchukue, mpeleke gym, anza kumfanyisha nini? Mazoezi. Yule yule anza kumfanyisha nini? Mazoezi. Atapoteza nyama za mwilini, ubonge utaisha, lakini nguvu za mifupa zitaongezeka. Yule ambaye alishindwa kunyanyua ndoo mara mbili mara tatu kwa sababu ya nyama nyingi, nguvu hana, baada ya kwenda gym, ukimpa ndoo ya lita 10 ananyanyua namna hii mpaka umwambie basi. Ukimpa huku na huku ananyanyua zote mpaka umwambie basi. Nini kimeongezeka? Alipoteza nyama uzembe, akaweka nguvu kwenye mifupa. Hii kwambie nini? Kumbe na wewe unatakiwa upoteze hizi nyama za mwilini, lakini ugaini nguvu za rohoni. Hizi nguvu zinakusaidia nini? Zinakusaidia kwenda kwenye mji gani? Sayuni. Haleluya. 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 So tumeurahisisha wokovu kama ni kitu cha kawaida. Umeokoka, unaenda kanisani. Brother nimeokoka, naenda kwenye mkesha. Unatarajia lolote? Sina taraja. Unafunga ili iweje? Nafunga ili Mungu anifanyie kitu. Ni utoto. Kuna watu wakifunga hawapeleki hitaji. Ni Baba, katika jina la Yesu, weka uzito ndani yangu e Bwana. Nifunulie dimension zako e Bwana. Nifunulie uwezo wako mwingine e Bwana. Nimekuzoea kwenye eneo la kuponya magonjwa. Sasa e Bwana, nataka nikuone kwenye eneo la kutengeneza miujiza. Nimekuzoea kwenye eneo la kulipa hela ya kula. Sasa e Bwana, nimetoka huko. Sasa nataka unipe kwenye level nyingine ya kutawala na kumiliki. Hayo ndio maombi ambayo watu wanaoishi kule wanaomba. Naomba nikuulize swali. Biblia inasema Mungu ametufanya sisi wafalme na nani? Na makuhani, si ndio? Ushakuona mfalme anaomba chakula? Mfalme anaomba chakula. Tatizo tulilonalo sisi ni kwamba kila mara tunapogonga mlango kwenye ule mji wa Sayuni, tunapeleka mahitaji gani ya mwilini ya kawaida ambayo akili zetu zina uwezo wa kutatua. Tatizo, unafunga Mungu naomba nipe chakula. Unafunga Mungu naomba nipe ada. Wewe ni nani? Ni mfalme, alafu ni kuhani. Biblia inasema he made you, aliwafanya ninyi kuwa wafalme na makuhani. So ni swala kuwa aware, kujua wewe ni nani.